Hujambo, karibu katika somo la Kiswahili na Mwalimu Mugalo. Natumai u buheri wa afya. Kwa hivyo leo ningependa kuzungumzia kuhusu virai na vishazi. Ningependa kueleza maana ya kirai. Kirai ni nini? Kishazi ni nini? Na kutolea mifano katika sentensi. Kwa hivyo kirai katika lugha ya Kimombo kinaitwa phrase. Kirai ni fungu la maneno lisilokuwa na kitenzi. Ni fungu la maneno lisilokuwa na kitenzi. Na katika kuangalia aina za virai ndipo tunapata kuna aina kadhaa za virai. Kuna aina nne za virai. Nimesema kwamba kirai ni kifungu la maneno lisilokuwa na kitenzi. Aina ya kwanza ya kirai au virai ni kirai nomino. Kirai nomino ni fungu la maneno katika sentensi lenye nomino. Kwa hivyo tunakiita kikundi nomino au kiima. Mfano katika sentensi, redio na runinga hutumika kutupasha habari. Redio na runinga hutumika kutupasha habari. Kwa hivyo kirai nomino ni redio na runinga. Pigilia kistari redio na runinga. Sehemu hiyo ndiyo tunaita kiima au kirai nomino. Kuna aina ya pili ya virai ambayo inaitwa kirai kiwakilishi. Kirai kiwakilishi ni fungu la maneno linalowakilisha nomino katika sentensi. Mfano katika sentensi, zenyewe zimekwisha haribika. Zenyewe zimekwisha haribika. Kwa hivyo kirai kiwakilishi hapo ni zenyewe, pigilia kistari zenyewe. Pia katika sentensi ya pili, yeye alijitumbukiza majini na kufariki papo hapo. Kwa hivyo yeye ni kirai kiwakilishi katika sentensi hii. Aina ya tatu ya kirai ni kirai kivumishi, na kirai kivumishi ni fungu la maneno katika sentensi linalotupa habari zaidi kuhusu nomino. Mfano katika sentensi, duka zenye bei nafuu zimefungwa. Duka zenye bei nafuu zimefungwa. Kwa hivyo kirai kivumishi pale ni zenye bei nafuu. Sentensi ya pili, msichana mrembo kama malaika ameolewa. Msichana mrembo kama malaika ameolewa. Kwa hivyo kuna kirai kivumishi pale, mrembo kama malaika. Mrembo kama malaika. Aina ya mwisho ya kirai ni kirai kielezi, na tunasema kwamba ni fungu la maneno linaloelezea zaidi kuhusu kitenzi au kivumishi. Mfano katika sentensi, walevi wana mazoea ya kupayuka ovyo ovyo. Walevi wana mazoea ya kupayuka ovyo ovyo. Kwa hivyo kirai kielezi ni ovyo ovyo pale katika sentensi hiyo. Sentensi ya pili, kwaya ya chuo kikuu cha Nairobi huimba kwa sauti za kimalaika. Kwaya ya chuo kikuu cha Nairobi huimba kwa sauti za kimalaika. Kwa hivyo kirai kielezi pale ni kwa sauti za kimalaika. Natumai hadi hapo unaelewa kirai ni nini, na pia unaweza ukataja aina kadhaa za virai na kutolea mfano katika sentensi. Kwa hivyo tunaenda katika kipengele kingine ambacho nilikitaja pale awali kwamba nitawasomesha au nitawazungumzia kuhusu vishazi. Kishazi ni nini? Kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kitenzi. Pale awali nilisema kwamba kirai ni sehemu ya sentensi isiyo na kitenzi. Nikirejelea kwa matini yangu nitaangalia. Naam, ni fungu la maneno lisilokuwa na kitenzi. Hiyo ni kirai. Kishazi nacho ni Sehemu ya sentensi yenye kitenzi. Kwa hivyo kuna aina mbili za virai za vishazi. Kuna kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi huru huwa na maana kamili na kinaweza kujisimamia chenyewe kama sentensi. Kishazi huru huwa na maana kamili na kinaweza kujisimamia kama kitenzi. Mfano katika sentensi, Amina ameanza kuimba baada ya kumaliza kusali. Amina ameanza kuimba baada ya kumaliza kusali. Kwa hivyo sentensi au sehemu ya hiyo sentensi ambayo ni kirai kishazi huru ni Amina ameanza kuimba. Sentensi ya pili, nitakupatia nusu ya ufalme wangu iwapo utanipigia magoti. Nitakupatia nusu ya ufalme wangu iwapo utanipigia magoti. Kwa hivyo kishazi huru ni nitakupatia nusu ya ufalme wangu. Ni sehemu ya sentensi ambayo tunaona kwamba inajisimamia yenyewe na ina maana kamili. Aina ya pili ya kishazi ni kishazi tegemezi, na kishazi tegemezi huhitaji kuunganishwa na kishazi kingine ili kuleta maana iliyokusudiwa. Aghalabu huwa na kirejeshi kama vile amba au enye na kadhalika. Mfano katika sentensi, Amina ameanza kuimba baada ya kumaliza kusali. Kwa hivyo sehemu ambayo inahitaji kuongezewa kishazi kingine ili kieleweke zaidi ni baada ya kumaliza kusali. Unajiuliza swali, baada ya kumaliza kusali nini kilifanyika, ama ni nini kilifanyika baada ya kumaliza kusali? Sehemu nyingine ya pili ni nitakupatia nusu ya ufalme wangu iwapo utanipigia magoti. Kwa hivyo kishazi tegemezi pale ni iwapo utanipigia magoti. Natumai unaweza kuwa na fursa ya kutunga sentensi na kujua ni ya aina gani. Asante sana kwa muda wako. Asante sana.